Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Dani njoo mwanangu. Jamani Mungu ana mambo sana. Huyu Dani bwana, ukiangalia video ya Chaguo Langu ndio yuko pale dogo mdogo mdogo hivi anarukaruka, na nilikuwa sijasanuka. Yaani leo ndio nimesanuka kwamba yule dogo ni Dani. Dani vipi?
Salama mkuu.
Baba, umeshakuwa mchungaji.
Ya, tayari.
Ili uwe mchungaji unapita ngazi gani?
Kwanza ni wito.
Okay.
Wito, unasikia msukumo ndani, na hatua ya pili ni namna gani unaweza kukutana na watu. Hatua ya tatu ni lazima ujipange, yani uende darasani, uelekezwe namna ya kuishi, kwa sababu tunakutana na watu tofauti tofauti.
Nilitaka tuende hapo kwenye darasa.
Ndio.
Kiko chuo unasomewa uchungaji.
Vipo
Miaka mingapi?
kuna vya miaka 4, miaka 3.
Principle kubwa tunazofundishwa pale ni nini?
Ni ethic, miko ya kuishi na watu na kuilinda amani ya nchi.
Miko. Dani, lakini mimi nimeshuhudia wachungaji wengine mieyusho Dani, mimi naona ujue mimi mtu mzima di. Kwa nini?
Ni kweli changamoto iko hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu kila mtu kuamini kila anachokiamini, ili mradi asivunje sheria, sio kosa.
Okay. Sio kosa, usivunje sheria.
Lakini sasa shida inakuja kwa ule uhuru unapitiliza,
Usipitie, nimekuelewa. Too much.
unakuwa too much. Lakini tunashauriwa kwenye vyuo, tunafundishwa, na unayemuona anafanya hayo mambo ya mieyusho, maana yake hajapita kwanza darasani.
Limekubali limchungaji na lenyewe limesema mieyusho. Nimeliseti limchungaji limejaa. Limchungaji nimelileta limekubali. Kwa hiyo wapo.
Wapo wengi tu, wengi wengi sana wapo.
Nimependa jinsi mama alivyonisimulia historia ya maisha yenu.
Ndio.
Of course wa kwanza kuzaliwa
Anaitwa Dada Neema, yupo Dar es Salaam.
ambayo yuko, wa pili Dani, wa tatu
Wa pili ni mimi Mchungaji Daniel. Wa tatu ni Samuel, yupo hapa hapa Dar es Salaam.
yuko wapi? Yuko Samuel anadili gani hapa mjini?
Ameajiriwa, yeye ni IT.
IT.
Ndio, ya anaendelea.
Fresh. Alipelekwa skuli na bi mkubwa.
Ndio.
Wa nne
Wa nne anaitwa Isaya, yupo chuo cha mipango pale Dodoma Omboro, ni bi mkubwa.
bi mkubwa. Wa tano
Watano ni Ezekiel, ya amemaliza form 4, ya form 4 anajiandaa kwenda chuo pia, bi mkubwa.
ndio yule bwana mdogo anaimba. Ezekiel, nitakuuliza na maombi gani? Form 4. Bi mkubwa. Wakati wa makuzi ya Dani aliacha shule darasa la 3. Kifupi kabisa. Kwa nini?
Kimsingi mimi nilikuwa nashuhudia changamoto ambazo familia yangu inapitia, na nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa na IQ kubwa ya kutazama mbele. Na baada ya baba na mama kutengana, baba kuondoka, ilinilazimu mimi kumshauri mama, kwa sababu mama hakuwa na mtu ambaye anakuwa naye, yani hata na ilifika yeye unamuona kabisa, yani mpaka mi wakati mwingine nilikuwa naletewa picha kwamba mama anaweza akafa.
Jirani. Yaani ukimwangalia unamwona mpweke.
Kwa hiyo usiku mimi nilikuwa silali wakati mwingine.
Aha, kwenye ndoto zako.
Nashtuka, naenda nafunua, naangalia anahema.
Mama uko salama?
Nilikuwa nafanya hivyo, mama hajui hilo.
Kwenye ndoto zako unaona mama anakufa.
Yaani naona kama tunalia, amelala, msiba.
Aha, msiba.
Kwa hiyo naenda nafungua hivi namwangalia, na alikuwa ameisha, yani alikuwa amekonda sana.
Afu haumwi wala nini, ila shida tu za dunia.
Yani changamoto alizozipitia alikuwa ameisha sana.
Kanyoka. Ehe.
Kwa baadaye mimi ni lazima mama nimwambie aende akatafute maisha, na sisi tuliweza kujikimu, tuliweza kusimama. Nikawa naokota scraper.
Nataka unifundishe hiyo. Kwa hiyo bi mkubwa ulimruhusu akajipambane.
Ndio.
Alienda wapi hapo nikumbushe?
Wakati huo sasa ndo alikuwa anaenda Lungemba kwenye vikapu vya nyanya, akaniacha nyumbani.
Ah, ndo anaenda kwenye vikapu. Akakuacha home. Nimeambiwa ulikuwa unaenda mpaka kutafuta vyakula, unasema kuna mbwa nyumbani.
Ni kweli kabisa.
Nipitishe.
Ilifika hatua kwa sababu hatukuwa na ndugu ambaye alikuwa anatuendo, kwa hiyo ilinilazimu mimi nibuni sasa namna ya kutafuta kipato. Kwa
Na pale nyumbani uko na wadogo zako wote.
ndio wadogo zangu wote, ingawaje mmoja walikuja kumchukua akaenda huko kijijini kwa baba.
Ah, okay.
Walimchukua kinguvu kwangu. Kwa mimi nikawa nalazimika kuokota vyuma chakavu, nauza, napata fedha tule.
Tule.
Wakati mwingine ndo kama hivyo naenda sasa, nikiona fedha hamna kwenye vyuma, Naenda sasa kwenye mahoteli, watu wamekula vyakula, wameacha yale makombo, mimi naenda naomba, jamani, na mbwa nyumbani, naomba, wananipa.
Kumbe mbwa ni wewe. Yaani mchungaji wewe mwenyewe ndio mbwa unatuzuga.
Mimi na wadogo zangu. Ndio mimi.
Mungu mkubwa sana isi.
Kwa hiyo nikawa napewa, naenda nyumbani, tunakula, tunalala. Na hatukuwahi kuumwa.
Umeona Mungu alivyokuwa ajabu.
Hatukuwahi kuumwa kabisa.
Na nikuulize kitu mchungaji.
Ndio.
Kile chakula kile ulichokuwa unakiokota kipindi kile, ukikiona saizi ukipita hapo barabarani, how do you feel? Yaani unajisikiaje mchungaji?
Ni changamoto. Kwanza nilikuwa najiuliza tumewezaje kuvuka kwenye hali hii, kwa sababu ule ukinyaa haukuwepo.
Unaona fresh kabisa.
Yaani tulikuwa tunakula vizuri kabisa. Lakini sasa hivi hata mimi mwenyewe nimeacha chakula hapo kimewekwa nje, nzi wametembea, nirudi, siwezi.
Urudi tena uli.
Yaani siwezi kurudia ile hali tena, siwezi.
Hapo kidogo mchungaji, mzungumzie Mungu kidogo kwenye situation hiyo, mzungumzie Mungu, wewe ni mchungaji.
Kuna wakati ambao Mungu anaweza akakupitisha kwenye changamoto kama darasa la wengi.
Watu wajifunze kupitia wewe.
Jifunze kupitia mimi, kwa sababu mimi nilikuwa namwangalia mama anavyoishi, na ile ilinizuia mimi katika ujana wangu, sikuwahi kufanya fujo nyingi, ilinilazimu nitulie, kufikiria hivi tunafanyaje, na mimi nitakuja kuwa kama baba, na kama labda tofauti za baba na mama kwetu sisi tukiwa wakubwa tunaenda sasa kwenye familia, level ya familia, kuoa, kufanya, tutawashirikishaje?
Nimekuelewa. Bize, yani kufikiria maisha.
Yani nilikuwa na mawazo ya mbali. Kwa hiyo ulifika wakati napata wakati mgumu, lakini baadaye nasikia sauti kabisa, pita. Yaani nasikia na sauti inaniambia, inaniambia pita, pita, nenda hii salama.
Yaani kuna mtu anakuruhusu. Nenda, hii ni salama.
Sasa nimeshaacha shule, ilikuwaje nikarudi tena? Kulitokea shule ya watoto yatima iko pale, ilikuwa pale Makambako, inaitwa Chasawaya.
Cha sawa.
Ya, mimi nilikuwa napenda sana kupita pita pale nikawaona. Sasa baadaye nikasema, sasa kama shughuli zingine zote hizi zimegoma, nirudi hapa hapa wanatoa msaada wa mahindi kwa watoto yatima.
Kwa watoto yatima. Yaani inabidi uende yatima wakati wazazi unao.
Ninao. Kwa hiyo nilienda pale, wakaniambia hapa nafasi zimejaa, uruhusi kuingia. Niliingia chini ya uvungu wa dawati. Ndio mimi kuanza tena shule kurudi pale. Mwalimu akauliza swali, mimi ndio nalijibu. Nikalijua ile swali, nikanyosha mkono, niko uvunguni. Akanishtua.
Kwamba hutakiwi kuwepo pale.
Sitaki kuwepo mle, nimeng'ang'ania, niko mle chini. Nikasimama, nimevaa bukta ya kulalia na skipa. Mama alikuwa anatuagizia skipa za kike.
Na vikumbuka vile vyeupe vile.
Unavaa. Kwa hiyo wakaniinua pale, nikajibu ile swali. Yule mwalimu akaniita, akanipatia uniform, akanipatia madaftari, akasema kuanzia leo kila kitu nitakuwa nafanya mimi. Ndio nikamwambia sasa mimi na wadogo zangu nyumbani hali yetu iko hivi hivi hivi.
Ai. Hivi tunafanana.
Ndio akasema basi ngoja. Kwa hiyo akawa anatusaidia sukari, tusaidia unga, tusaidia hivi. Ndio tukawa tunaenda. Baadaye ile shule ikabinafsishwa, mimi nikarudi pale pale nilipoacha shule, nilirudia pale pale na mwalimu yule yule aliyefuta jina ndo aliyenipokea, akanirudisha.
Akakurudisha. Ulirudi la ngapi pale?
Nilirudi la 4, ingawa huku kwenye huku hili darasa nililo kule nilikuwa nasoma, wale hawana time kwamba mwaka huu unaingia darasa la ngapi, ni kama meme kwa freestyle.
La 4. Okay, freestyle tu. Nimekuelewa.
Kwa hiyo tulikuwa tunalelewa pale, umri unasogea lakini hamna, hatueleweki.
Nothing, nothing.
Kwa hiyo nikarudi darasa la 4. Sasa mle darasani mimi ndo nilikuwa mkubwa peke yangu. Ni shule sasa ya serikali.
Nimekuelewa. Wewe ndio umeenda kidogo.
Kwa kila kitu walimu wakanikabidhi mimi, darasa mimi, nani monitor mimi, kilanja nje mimi, funguo za shule nzima mimi.
Wewe
Nikawa pia mchoraji. Kwa mimi nikawa mbunifu, nikawa sasa nauza mtu ana science, madaftari ya science nakusanya, nachora, napewa shilingi 50 50 zile nakusanya, maisha yanaenda nyumbani hivyo.
maisha.
Kwa baadaye kikaingia nani Copa Coca-Cola. Mimi nilikuwa mcheza mpira pia.
Umepiga soka?
Nimepiga. Nikabahatika. Sasa nilipobahatika, na bahati nzuri mama sasa ndo akawa ametutoa kule kutuhamishia huku.
Mnaanza kuja huko sasa. Hivi kipindi hiyo age
Kipindi hicho nilikuwa na miaka 18.
uelewa umo.
Nilikuwa na miaka 18.
Tunaenda Dar es Salaam sasa.
Tunaenda. Kwa hiyo tukapanda na wadogo zangu, tukafika kwa mama. Kwa hiyo tukaona mazingira yale.
Sisi tuliyaona mazingira mazuri kwa sababu kwanza tukisikia Dar es Salaam, yani neno Dar es Salaam tukasema hapa imeisha hii.
Tulikotoka tushadata. Yaani Dar es Salaam tena.
Tayari hapa.
Alafu kule tulikuwa tunakula chakula cha mbwa.
Yani kule tulikuwa makombo.
Kwa hiyo hapa fresh.
Hapa fresh tuko na mama tutakula. Kwa tukaja tukasajiliwa hapo Manzese shule ya msingi, tukaendelea. Baadaye nikiwa nimebatizwa sasa kwa Mama Rwakatare, nguvu ya maombi ikawa inaendelea kwangu. Tukawa tunaendelea kufanya ibada.
Hivi kipindi hicho Dani anasali sana toka kule.
Yani nilipoingia hapa mjini, yani ni kumekucha kanisa na mimi.
Kama kumekucha sasa. We na kanisa, kanisa na wewe.